Sasa acha tukaangalie watu walioomba. Tukaangalie mifano ya watu walioomba. Mifano ya watu waliofanya nini?
Walioomba.
Hebu acha tukaangalie watu waliokuwa ving'ang'anizi wa maombi. Hey, wanaitwa wa kwanza ni Daudi. Wa kwanza ni nani?
Daudi.
Daudi alikuwa ni player. Oh, alikuwa ni mwombaji. Sasa hii mimba ninaona imeanza kuwa fupi sasa. Imeanza kuwa ndogo sasa. Haleluya kanisa.
Amen.
Daudi alikuwa mwombaji. Fungua kitabu cha Zaburi 55. Zaburi 55 mstari wa kwanza. Zaburi 55 mstari wa kwanza. Hey. Paka Daudi anamwambia Mungu usijifiche ninapokuomba. Yaani Bwana naomba, mwambia Mungu mbona kama najificha? Uishaye kuomba muombe unaambia Mungu usijifiche. Niko narudi tena. Zaburi 55 mstari wa kwanza inasemaje? Aha.
Ee Mungu,
Kaa tu, ehe.
Ee Mungu, isikilize sala yangu,
E Mungu sikilize sala yangu
wala usijifiche nikuombapo rehema.
wala usijifiche. Sasa anajiuliza Mungu anajificha? Manake jamaa alikuwa anaomba muda mwingi, mbona kama haoni majibu anarudi Mungu, mbona kama umejificha? Sikuoni Bwana, nimerudi tena niko. Unaona play au ni mashine ya maombi. Bwana usijifiche nikuombapo, mbona sikuoni? Kila wakati Mungu, mbona kama umejificha? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa ni waombaji walioomba. Yaani akaomba mpaka anamwambia Mungu, mbona kama umejificha? Yaani unamsumbua mtu mpaka kama anakukwepa yani. Ushakuomba mpaka mtu anakukwepa anasema jamaa huyu mtu apewa balaa sasa. Anakuona na fichamba kwamba ataniomba hela. Ushakukutana na watu waombaji ambao kila akikuona bwana naomba hela, sasa unamwona ni muombaji mpaka unamwona unajificha. Ayule. Sasa ndivyo hivyo kwa Daudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi alikuwa muombaji mpaka anahisi hivi Mungu amejificha. Mbona kama amejificha? Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwingine player machine ni baba yetu wa imani. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim, baba yetu wa imani. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23. Hebu angalia baba yetu alivyong'ang'ania mbele za Mungu, akiomba mataifa, akiomba mji wa Sodoma usifanye nini? Usiungue moto. Akimwomba Mungu aiokoe Sodoma na Gomora. Hebu angalia, tunataka wamama watakaomba hivyo, wababa watakaomba kama baba yetu Ibrahim. Akamwambiaje? Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23. Anasemaje Ibrahim? Hehe. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Sikia ile ombi la kwanza. Player point ya kwanza. Mungu akajibuje? Kwanza Ibrahimu akasema, huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala utaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Sikiliza, akamwambia hasha jamani, Mungu usifanye hivyo. Asema Mungu asifanye hivyo. Akamua mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu wa ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, Mungu akamjibu, nikiona hakika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahim alishia hapo.
Hapana.
Ibrahim alishia hapo.
Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo Ibrahim akasema ikaonekana wakapungua 50. Mungu ataharibu pale, ataharibu ule mji. Ngoja niendelee kumuomba. Niendelee kumuomba. Yaani akuishia 50 tu, asema hamna, akasonga mbele. Akuishia hapo, akasema, akazidi kusema. Akazidi kusema, akasema naye kinena, huenda wakaonekana humo 40. Bwana, kama wakionekana 40, akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40. Ibrahim akasema Sodoma itaunguzwa, huenda wakaonekana chini ya 40. Hapana, naendelea kuomba, naendelea kung'ang'ania mbele za Bwana. Akasema Bwana asiwe na hasira nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema sitafanya nikiona humo 30. Ibrahim akasema naifahamu Sodoma, huenda wakapungua 30. Mungu ataharibu Sodoma. Akasema tena, tazama nimeshikwa kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema Bwana asiwe na hasira nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim akaenda zake, Ibrahim naye akarudi mahali pake. Hebu jiulize kama Ibrahim angeendelea kuomba mpaka awe mmoja, Sodoma na Gomora ingekuwepo mpaka leo.
Amina.
Hivi unanielewa ndugu?
Amen.
Ingekuwepo mpaka
Leo.
Leo.
maana yake ni maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kung'ang'ania Bwana. Wakionekana 40, Bwana okoa Mbinga, okoa watu 20 Bwana. Bwana hata mmoja okoa. Bwana hata wawili okoa. Bwana hata, hebu angalia maombi. Ibrahimu anaendelea kung'ang'ania. Wakionekana 30, Bwana utaharibu. Mungu asema sitaharibu. Bwana naomba usiwe na hasira tena. Bwana niwe radhi. Wakionekana 20. Sikiliza haya maombi. Tunahitaji waombaji wenye mipango, strategic prayer. Watu wenye maombi yenye strategic what? Prayer, maombi ya mikakati, wana wa Mungu.
Amen.
Tunahitaji kuwa na maombi ya mikakati. Tunapokuwa tunaomba mtaa, tunaomba Mbinga, tunaomba Tanzania tuimiliki, lazima tuwe na strategic prayer, maombi ya mikakati, sio kuombaomba tu ovyo ovyo. Ibrahimu hakuomba ovyo ovyo, aliomba kwa mikakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa mikakati. Wakionekana 10, Mungu akasema kwa 10 Sodoma anaweza kaonekana. Asema iwezeka basi ngoja niondoke. Mungu hata haribu Sodoma. Sasa Mungu akuona 10. Mungu akuona nani? 10. Ndio maana akaipiga nini? Sodoma. Wangepatikana 10, Sodoma na Gomora ingekuwepo mpaka. Unanielewa ndugu?
Amen.
Unanielewa mpendwa?
Amen.
Haya, huyo ni Ibrahim baba yetu wa imani. Tunamfahamu Yakobo king'ang'anizi. Akasema sikuachi mpaka unibariki. Unaona Yakobo alikuwa anashindana na mweleka. Yaani Yakobo alikubali kutenguka, akasema niko tayari kuchechemea. Niko tayari kuchechemea. Nani ambaye yuko tayari kuchechemea kwenye maombi? Yuko tayari kabisa atenguke. Atenguke kiuno. Atenguke miguu kwa ajili ya kumtaka Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dakika 10 tu miayo na kuchoka na usingizi. Yakobo akasema sikuachii. Malaika akasema naona kumeanza kupambazuka. Kumeanza kupambazuka, hebu niachie. Akasema aha, hey, jua litakukuta hapa. Usiponibariki jua lazima likukute. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ifike wakati nasema Baba sitoki hapa mpaka unibariki, mpaka ubariki ndoa yangu, mpaka ubariki kanisa, mpaka kanisa lijengwe, mpaka mchungaji ainuliwe, sitoki hapa. Hiyo ni Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka 27. Usikubali kumwacha Bwana hadi akubariki. Hakuna kukata tamaa. Uliomba jana, omba na tena leo, na tena na tena na tena. Unaambia mpaka unibariki. Maombi ya kufanya nini? Kung'ang'ania. Strategic prayer. Mwingine tunamfahamu ni Musa. Mnamfahamu Musa, kipenzi cha Mungu, mwombaji maarufu na mashuhuri ambaye Biblia inasema alikuwa mpole kuliko watu wote. Na huyo ndo alikuwa pia na hasira, akaribu na mbao za Mungu. Unaelewa kauli ya upole mbele za Mungu? Kauli ya upole ni unyenyekevu wa kwenda kwa Bwana mbele za maombi kila wakati. Mungu anakuona wewe ni mpole na mwenye hekima. Ukisoma Kutoka 32 mstari wa 32. Mtu mmoja tusomee Kutoka 32 mstari wa 32. Kutoka 32 mstari wa 32. Kipenzi cha Mungu Musa. Akasemaje Musa? Kutoka 32. Mifano ya watu walioomba. Hem, tusomee.
Kutoka 32 mstari 32 nasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifuate,
Hey! Ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, nifute
unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika Bwana.
na kusi katika kitabu chako ulichoandika mbinguni. Ishia tu hapo. Hebu sikiliza hayo maombi. Nani aisha kuomba maombi hayo? Akasema Bwana, kama utawasamehe hawa dhambi yao, nifute. Sitaki kwenda mbinguni. Nani aisha kuomba Mungu, kama utaokoa mji wa Mbinga, naomba na mimi nitoe kwenye wokovu. Sitaki kabisa na mimi niende motoni. Nani aisha omba maombi hayo? Mungu, usipookoa mume wangu na mimi niende jehanamu na yeye. Nani? Nani hapa? Kwamba Mungu, naomba mke wangu aokolewe, asipookolewa basi twende wote motoni. Bwana Yesu asifiwe. Ila nakumbuka mke wangu aliwahi kuomba maombi fulani. Aliomba maombi fulani akati mpaka akasema, wewe unaomba maombi gani haya? Sema Mungu, na mimi naomba na mimi na mume wangu naye aumwe. Mpe na yeye basi aumwe. Ikasema da, haya maombi ni mazito sana. Ndio maana Mungu amemwacha hai mpaka leo. Nikamwambia unaombaje hivyo sasa? Kwa unaomba hivyo? Yaani maombi mazito na magumu. Kabisa aliona kabisa nateseka na mimi ni mchungaji wake, na mchunga alafu na mimi ni mtumishi wake na ni mume wake. Sasa kwa nini ateseke? Akaomba maombi magumu. Mungu akasema da, sasa na mtumishi wangu aumwe sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maombi magumu, si unanielewa? Ni maombi magumu ambayo yaliwahi kuombwa na mtu mmoja wa Mungu.
Akasema Mungu sasa, kumbuka Israeli wametenda dhambi, wameabudu ndama. Akasema anapanda mbele za Mungu nikaombe. Akasema Mungu amepiga magoti akasema Baba, ikiwa utawasamehe dhambi itakuwa vizuri, lakini usipowasamehe nifute. Jamaa ameenda anasema nifute kwenye kitabu chako. Mimi namshangaa Musa, ndugu zangu, mimi namshangaa. Moyo huo kwa kweli mimi sina. Namshangaa sana Musa, ila ni maombi ya kujidhiri. Ni maombi ya kumaanisha. Mungu anambia Musa, sikiliza, mimi sifutagi futagi tu ovyo ovyo. Nafuta wanaonitenda dhambi. Sio swala ya kukufuta hapa. Mimi nafutaga walionitenda. Mimi sio kigeugeu. Naweka ombe leo, kaambia Mungu, usipomsamehe mume wangu nifute na mimi. Atakufuta kweli? Maana angalia leo una dhambi alafu naambia nifute. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kufuta usiogope, omba maombi kama hayo.
Amen.
Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Angalia alivyoomba Musa mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 25. Wasomaji wa Biblia, hebu soma hilo ombi. Alivyoomba Musa. Hao ni waombaji waliokuwa wanaombea miji, wanataka watu waokolewe.
9 mstari.
Mstari wa 25.
Ndipo nikaanguka
Ndipo
nchi mbele za Bwana
nikaanguka nchi mbele za Bwana
siku zile 40 usiku na mchana nilizokuwa nimeanguka nchi, kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza.
siku zile 40 usiku na mchana nilizokuwa nimeanguka nchi, kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza.
Nikamwomba Bwana nikasema, Ee Bwana Mungu, usiwaangamize watu wako,
Nikamwomba Bwana nikasema, Ee Bwana Mungu, usiwaangamize watu wa Mbinga, usiwaangamize Tanzania urithi wako uliowakomboa kwa ukuu.
urithi wako uliowakomboa kwa ukuu wako.
Hebu sikiliza, siku 40 jamaa naombea tu watu Mungu asiangamize. Tumeomba maombi haya jamani. Tunalalamika Mbinga watu hawaokoki, Tanzania watu hawaokoki, tumeomba maombi haya. Umeona tujaomba eh? Tuko tu Baba tubariki, oh, bariki ndoa zetu, bariki familia zetu, bariki watoto wetu. Sikiliza wenzetu waliomba, Bwana wasamee watu hawa. Bwana usiwaangamize, usiangamize Mbinga, usiangamize Tanzania, usiangamize Songea. Tumeomba kiasi hiki? Tumeombea ndugu zetu kwa kiasi hiki? Tunalalamika ndugu zetu hawaokolewi, wanakimbilia mafuta, wanakunywa maji ya baraka, maji ya mafuta. Tumeomba kiasi hiki? Tumefunga hata siku tatu tunawalilia ndugu zetu. Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Tumeomba kiasi hiki kweli? Ndio maana Yesu aliwaambia hata sasa bado hamjaomba. Mnakumbuka Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata sasa bado hamjaomba. Ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Haleluya.
Amen.
Ombeni furaha yenu iwe nini?
Timilifu.
Timilifu. Hata sasa hamjaomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nataka niwaambie hatuja